هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط.
Inshallah tunaendelea na darasa letu na mazungumzo yetu ambayo tumeanza jana,
يبكيه قد أيتمتني.
ambayo ilikuwa ni utangulizi kuelezea amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kututaka kufanya uadilifu, tuwe waadilifu, na kututaka kufanya al-ihsani. Na tulielezea nini maana ya uadilifu, na pia tukaelezea kwa urefu nini maana ya al-ihsani, ambayo vitu viwili hivi kwa pamoja vinatakiwa viwe ndiyo maisha ya mwanadamu na ndiyo msingi wa umoja wa wanadamu. Na utakapopatikana umoja na msingi huu ukasimama, ndiyo yatapatikana malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaendelea kwa kusema kuwa maneno haya, uadilifu ambayo ni kuweka kila kitu mahala pake, na ihsani ni kufanya kitu cha ziada, ukatoa cha ziada, ambacho tulitoa mfano. Tumeamrishwa kutoa zakatul fitr ambayo ni kilo 3 ya chakula kinachotumika katika mji. Lakini wewe kwa wema wako na kwa ihsani yako ukampa maskini yule kilo 3 za unga, kisha ukampa na usafiri, ukamwongezea na hela ya kununua mkaa ili aweze kupika ugali ule au mchele ule au upike wali, ukampa na hela ya mkaa, ukampa na hela ya mafuta mathalan, na ukampa na hela ya chumvi. Hivi vitu vya ziada hivi havijaja katika amri ya zakatul fitr, bali wewe umefanya al-ihsan. Na tukaelezea kwa urefu kuwa kitendo hiki cha kutoa ziada al-ihsan, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi, wakati mwingine yanazidi hata ile wajibu ambayo uliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wajibu ni kama vile umesukumwa, na wajibu inahitaji nia na vitu chungu mzima. Huenda Mungu akakuona ni baada ya msukumo ndio katoa, lakini kitendo cha kutoa vitu vya ziada al-ihsan ni kwa matakwa yako mwenyewe, ni kwa hiari yako, ni kwa mapenzi yako wewe. Sasa hicho utakachokitoa kwa mapenzi yako wewe kinakuwa kina uzito zaidi kuliko kile ambacho umesukumwa. Sasa tukasema vitu viwili hivi ni vielelezo vya jamii iliyokuwa hai, ni vielelezo vya umoja na ni vielelezo vya mapenzi na maelewano na kusaidiana, ambavyo ndio msingi na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema na tulielezea hata faradhi ya ibada zote ambazo ametupa Mwenyezi Mungu, aina zote za ibada, na zikasisitizwa juu ya umoja wake, salatul jamaa, hija na mambo kama hayo. Lengo ni kutengeneza jamii ya pamoja ambayo inakaa na kusaidiana na kushirikiana, jamii ambayo inapendana, wanaomba dua kwa pamoja, wana ushirikiano wa hali ya juu. Ndio maana ikawa adinu muamala, dini ni mahusiano yaliyokuwa mazuri. Dini ndio mahusiano yaliyokuwa mazuri, kwa maana kama hauna mahusiano mazuri, wewe hauna dini, au dini yako itakuwa na halali, itakuwa na mapungufu, itakuwa na mushkeli. Sasa hayo ndiyo Mwenyezi Mungu anatutaka na anatuamrisha. Sasa vitu hivi, uadilifu na ihsani, lazima athari zake zionekane nje, athari zake na wake wake uonekane kwa vitendo, ambavyo sasa vitendo vyake hivi kwa asilimia kubwa kama tulivyosema jana vinaonekana katika utoaji, imma sadaqa, imma khumsi, au zakatul mal, au zakatul fitr, au kutoa ihsani, vitu vya ziada. Lakini kwa asilimia kubwa vitu hivi athari zake, muonekano wake, kuwa wewe umetekeleza uadilifu, wewe umetekeleza al-ihsani, vinaonekana kwa utoaji. Japokuwa kwa vitendo pia vya kutizama, kama nilivyosema kwa Bwana Mtume anawatizama pia, tukasema na hii ni katika kutoa. Ukampa mtu maneno ambayo pia tukaambiwa kalimatu atayyiba as-sadaqa, maneno mazuri vile vile ni sadaqa, pia ni neno umelitoa muongozo kwa yule uliompa. Kwa hiyo vitu hivi kwa asilimia kubwa ni utoaji, ima maneno yakaja katika njia nasaha, au kwa kutizama, au kwa mkono wako ukaondoa maudhi barabarani, ni katika sadaka. Hadithi ambazo tumeshazisoma sana katika hutuba zetu za Ijumaa kuhusiana na utoaji na sadaka namna ilivyokuwa. Lakini hapa kwa sababu tunajikita katika utoaji, na tukasema kuwa hapa tunapozungumzia utoaji bado tunazungumzia utoaji wake kiujumla. Utoaji wa khumsi ambayo ni wajibu, utoaji wa zakatul mali ambayo ni wajibu, na utoaji wa zakatul fitr ambayo ni wajibu. Na inshallah tutayadonoa donoa haya katika hizi siku ambazo zimebaki mpaka kufika siku ya Idi. Kikubwa tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na umri ili tuweze kumaliza salama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atupe pia afya njema tuingie Ramadhani ya mwaka unaokuja insha Allah. Sasa utoaji huu na kufanya wema huu Mwenyezi Mungu ameusisitiza sana katika maneno yake mengi ndani ya Qur'an, na Bwana Mtume vile vile akasisitiza sana kwa maneno yake mengi, na Ahlu Bait Rasulillah wakasisitiza sana juu ya swala hili, kwa sababu ndio swala lenye utu na lenye heshima iliyokuwa kubwa kwa wanadamu. Na ndio unakuta unaposoma katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona hata majukumu waliopewa mitume na majukumu waliopewa maimamu, kuitwa au kupewa nafasi ya utume na nafasi ya uimamu, sifa kubwa waliokuwa nayo ni sifa ya utoaji, sifa ya kutoa sadaka, ya kutoa zaka, sifa ya kusaidia. Hii ndio iliyowanyanyua zaidi. Ni kwa sababu utoaji unakufanya uwe msafi, kama tulivyosema, unakuwa msafi. Tizama maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa awhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqama as-salati wa ita'i zakati wa kanu lana abidin. Hawa Mwenyezi Mungu amewateua na kuwachagua kuwa ndiyo viongozi, ndiyo mitume, ndiyo maimamu. Kwa sifa gani kubwa walizokuwa nazo? Sifa ya kwanza ni wanadumu au wanasimamisha sana sala iliyotimia isiyokuwa na mapungufu. Na swala jingine ni utoaji wa zaka.
Soma katika visa mbalimbali vya Bwana Mtume na sifa za maimamu alayhimussalam katika utoaji wao. Sasa unaona katika utoaji umewanyanyua katika daraja hilo kubwa, mpaka ambapo tunaambiwa Nabiullah Ibrahimu alayhi salam na kuitwa ni Khalilullah, rafiki kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni baba wa mitume, na akawa Nabiullah Ibrahimu kwa nafasi kubwa aliyokuwa nayo kiasi ambacho wanadamu wote wanajifaharishia Nabiullah Ibrahim. Dini zetu zote, Waislamu wanasema Ibrahimu ni katika sisi, Manaswara wanasema Ibrahimu vile vile ni katika sisi, na Wayahudi vile vile, Wayahudi wanasema Ibrahimu ni katika sisi. Dini zote zinakutana kwa Nabiullah Ibrahim, na akawa ni Khalilullah. Moja ya sifa kubwa kwa Nabiullah Ibrahim na kuitwa ni rafiki mkubwa wa Mwenyezi Mungu ni ile sifa yake kuwa alikuwa hawezi kula bila kuita maskini kuwalisha chakula kile anachokila yeye. Hali bila ya kuwaita, hali peke yake. Na tena anawachagua wale ambao ni duni, sio kuwaita wale wakubwa wakubwa, kwa sababu yeye ni mtume mkubwa Nabiullah Ibrahimu wa kadha. Haiti wale wakubwa wakubwa, anawatafuta wale wanyonge maskini wasiojiweza, ndiye anakula nao. Milo yake yote ndio tabia yake hiyo. Tabia ile ndiyo ikamweka daraja lililokuwa la juu. Na hata unaposoma pia kwa Ahlul Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukasoma aya maarufu wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ni aya ya kuwasifu Ahlul Bait Rasulillah, na wakapewa daraja kubwa. Ni namna walivyolisha yatima wakiwa na shida na njaa, wenyewe wana shida na wana njaa, na chakula chao hakiwatoshelezi hata kidogo, wakampa yatima. Siku inayofuata wakampa maskini, siku inayofuata wakampa mateka, mateka aliyotekwa katika vita, vyakula ambavyo hata wao wenyewe hata wakila hawashibi hata kidogo. Licha kushiba, hata ile tu kuzibaziba njaa haifikishi. Lakini pamoja na hayo yote wanatoa. Ikawa ni sifa kubwa, na Mungu anateremsha aya. Tizama hata kitendo cha Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam cha kutoa pete yake akiwa katika rukuu. Mungu anateremsha aya kukusifu kitendo kile, kwa sababu pete ile imeenda kuokoa maisha ya maskini ambaye ana njaa ya siku tatu hajala. Pete tu. Imamu Ali akamwashiria akiwa katika rukuu, akamwashiria achukue pete yake. Kile kitendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha aya ya kumsifu Amirul Mu'minin, na iko mashuhuri aya ya hiyo. Hayo yote ni sifa za nini? Ni sifa za utoaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kujenga mahusiano yetu sisi na yeye, na mahusiano baina yetu, vitu viwili hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe utaweka mahusiano baina yako na Mungu, hauna mahusiano na watu, Mungu hakutambui. Kama ambavyo kinyume chake hivyo hivyo, ukawa na mahusiano mazuri na watu, hauna mahusiano mazuri na Mungu, Mungu hakutambui. Kwa sababu ni vitu vinatakiwa viende sambamba, uviamini vyote, uvitekeleze vyote, kwa sababu mwanadamu ni mja wa Mwenyezi Mungu, na wewe hauna khiari ya kumbagua wala hauna khiari ya kumdharau, kama ambavyo tulisoma katika tafsiri Surat al-Hujurat, wasidharauliane.
Na ni kwa sababu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ambavyo ilivyo umaskini ni janga, ni tatizo, ni kitendo kibaya. Ndio maana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema, lau maskini ungekuja katika sura ya binadamu au sura ya umbo, basi ningeukata kwa upanga. Umaskini ungekuja katika umbo, angeukata kata kwa panga yake, ile panga yenye ncha mbili. Na akasema umaskini unakaribia kuwa ni ukafiri. Umaskini unakaribia kuwa ukafiri. Mtu ambaye ni fakiri, ni maskini, ni mwepesi zaidi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ndio maana tunaona wengi maskini anaweza akawa ananungunika, japokuwa ni manunguniko, lakini ukiyachunguza sana ni kama vile kukata tamaa. Hivi Mwenyezi Mungu anioni? Hivi kweli Mungu yupo? Mbona nateseka? Mbona naumia? Mbona naomba? Ni maneno ukiona ni kama vile ya manunguniko, lakini ni maneno ambayo yana manunguniko ndani yake na kukata tamaa vile vile, ambayo muumini hataki kukata tamaa. Kwa hiyo maskini ni mwepesi zaidi kumkufuru Mwenyezi Mungu, na Mungu hapendi kukufuriwa. Katuleta kwa ajili ya kumwabudu na kumuomba. Sasa ili mwanadamu asifike huko, ndio wakapewa nafasi matajiri kuwahudumia wasiokuwa na uwezo, ili wasimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika aya nyingi ambazo ziko katika Qur'ani, moja akisema khudhu min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu anaeleza kuwa utoaji wa zaka, utoaji wa sadaka unawataharisheni na kuwasafisheni na unawapeni utulivu. Utulivu, mnapata utulivu ukitoa. Na tunapozungumza utulivu ni maana pana, hautokuwa na uoga, bali utakuwa na amani, utakuwa salama, utakuwa na afya. Ndio maana akasema Bwana Mtume, dawi marudhakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu, tibu matatizo yenu kwa kutoa sadaka. Unasafisha, inakutengeneza uwe katika sakina, uwe katika utulivu, utoaji. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yanajenga jamii yenye upendo. Na dini kama haina upendo, haina mahusiano mazuri, hakuna dini. Hata uswali namna utakavyoswali na namna utakavyoona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kisha akasema tena, wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Utoaji wenu mtaukuta mbele ya Mwenyezi Mungu, yani ukitoa haipotei. Kile utakachokitoa mtakipata mbele, tena hazina yake ni kubwa zaidi. Maneno mengine ya Mwenyezi Mungu anafananisha kile ulichokitoa ni kama vile mashuke, mtama, mahindi. Umepanda mbegu moja, umepanda mbegu mbili, lakini matunda yake, zao lile litakupa 100 haba, mbegu zitakuwa 100 na zaidi ya hapo. Lakini walipanda moja tu mbegu, mtama au hindi, umeweka moja, lakini limekupa zaidi ya 100 na. Sasa Mungu anakupa mfano wa aina hiyo, utoaji wako kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atakupa zaidi ya hapo maradufu yake. Kwa hiyo kutoa ni kitu ambacho hakipotei, ni hazina ambayo unajiwekea kwa ajili ya dunia yako wewe na akhera. Yaani utoaji matunda yake yako humu humu duniani. Na ukisoma katika visa vingi sana katika utoaji, hata ile ambayo mara nyingi huwa tunasomewa na huwa tunaelezwa mara nyingi sana na makutaba, kuwa mtu ameenda kununua kondoo yake kwa ajili ya kuchinja siku ya Idi. Ameenda sokoni, mnadani, amenunua kondoo, lengo amchinje siku ya Idi ni kesho. Akiwa njiani anarudi nyumbani kwake, mfugo huyu, kondoo huyu akamponyoka akakimbia. Alipokimbia kondoo yule akaingia katika nyumba ya mjane mwenye mayatima yake, mama, na anakaa na watoto wake yatima kama wawili watatu. Kondoo akakimbia akaingia kwenye hiyo nyumba. Jamani, mtu mzima hawezi kukimbizana, ila tu anamtizama kondoo wake anapokwenda naye anamfuatilia, sio? Kondoo alipoingia, watoto wale wakamdaka yule kondoo. Oh, alhamdulillah tumepata nyama siku ya Idi. Wakawa wanashangilia, watoto wadogo wanashangilia, na sisi tumepata. Mama mjane naye kaja naye asema alhamdulillah tumepata. Jamaa naye ameshafika tayari, anasikia furaha ya watoto wanaposhangilia kwa kumpata mnyama huyu. Kitendo hiki huyu jamaa alipo akagonga, akawaona wale watoto namna walivyomkumbatia yule kondoo wanavyofurahia, kwa sababu maskini ya Mungu, labda kwa sababu ya uyatima wao hawajala nyama, hawapati ile furaha. Jamaa akatizama akaona haya, hawa watoto watawanyang'anya vipi kondoo huyu ambaye wanamshangilia namna hii, wanafurahia hivi? Akaona haya, akageuza zake akaondoka. Sasa nafikiria atawanyang'anya vipi? Akaondoka. Hela alikuwa nayo kidogo sana, akaamua ngoja tu arudi zake sokoni tena, akatafuta japokuwa wa bei rahisi mfugo, ili uone namna utoaji. Akarudi akamkuta jamaa pia ameweka kondoo wake pale kadhaa. Kutokana na hali yake akachagua yule mnyonge kabisa, mnyonge kabisa, ambaye anahisi kuwa huyu ataendana na hela niliyokuwa nayo. Akatajiwa pesa, akaona kweli pesa yake inamtoshea, akaitoa ile pesa, akamchukua. Sasa wakati anamchukua, huyu muuzaji akamwambia, bwana, hii mifugo mimi nimepewa na mama, lakini aliponipa aliniambia yule atakayemnunua huyu mnyonge namna hii, huyu kondoo ambaye ni dhaifu, sio mnene, mwembamba, amejikondea, anatakiwa nimpe na zawadi ya kondoo nyingine ya pili, tena kondoo ambayo ni mjamzito. Ndio mama ameniambia hivyo. Oh, ndio hivyo, sawa. Akamchukua yule kondoo, akapewa na kondoo mwingine ambaye ni mjamzito wa kwenda kuzaa. Akamshukuru Mwenyezi Mungu, akasema kumbe ile kuingia kwa mayatima na mayatima kumchukua na kufurahia, Mungu amenipa kondoo mwingine wa ziada. Sasa visa vya aina hii katika dini ya utoaji ni vingi sana. Hata mmoja ambaye anahadithia mwenyewe na ni mcha Mungu kabisa anahadithia. Alikuwa na pesa kiasi, amepita zake akakutana na maskini. Yule maskini akamuomba, akamwambia sina. Akamuomba tena, sina. Huyu maskini kama vile akamkaripia kabisa, akampa nipe. Kuna waombaji wako wengine wajeuri namna hiyo. Akampandia juu kabisa hewani, nipe. Alafu anamsogelea, alafu ukimwangalia maskini anakusogelea na nini, na huyu mtu mzima kidogo akaogopa, Akaona huyu anaweza akanipiga, sio? Akaingiza mkono mfukoni kwa ule uoga na ile haya, yani anaona aibu alafu pia anaogopa. Akaingiza mkono mfukoni akatoa chote kilichokuwepo, hata sasa hata bila kubagua. Sasa akakitoa chote kwa uoga na haya, akampatia yule maskini. Yule maskini akasema alhamdulillah, kaondoka zake. Sasa anahadithia, anasema sikupiga hatua mbili, mtu ananiita tena kwa jina na mimi simjui, anamwambia hii ni amana, inatakiwa nikupe wewe mwenyewe, alafu hata hamjui. Amana hii nimeambiwa nikupe wewe, sadaka. Akachukua bahasha ile, anasema alipoenda kufungua akakuta ni mamilioni ya pesa amepata.